Ilani hiyo mahospitali, wacheni ukora, wacheni utapeli. Mambo ya malipo sasa inalipwa na SHA na sasa inalipwa na PHC. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize wananchi ya kwamba mambo ya afya, katiba ya Kenya sehemu ya 43, section 43 of the Constitution of Kenya mandates the government of Kenya to make sure that every citizen, irrespective of their social economic status, must have access to the highest standard of health in Kenya. Kwa hivyo ni jukumu ya serikali ya county na ya national kuhakikisha kwamba mambo yenu ya afya iko sawa sawa. Na mimi tayari tumepanga, tumetengeneza sheria. Wewe kazi yako ni kujiandikisha, alafu uende hospitali, tutakushughulikia kutoka hapo. Watu wa Makueni tumekubaliana? Makueni tumekubaliana? Jambo la tano, mimi nimewakujia wananchi wa hapa, waliniambia ya kwamba hawana ya mashamba yao. Nyie mnanielewa? Na kwa niko na title deeds 58,000 ambayo nataka kuwapatia watu wa Ukambani, title deeds ambazo ziko tayari, na saa hizi hapa tuko na title deeds 2,000 ya watu wa hapa. Wale watu mko tayari, mnajua title deeds zenu, mimi nimekuja nazo hapa. Kabla ya usiku ya leo kufikia kesho, kila mtu atakuwa na title deed yake, uende ujisimamie na uendeshe mambo yako. Mwisho, mwisho, vijana hoye! Vijana hoye! Vijana wa Emali muko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Emali? Mimi nataka niongee na vijana wa Emali. Vijana muko? Mimi nataka niongee na nyinyi. Mimi ni rika ya baba yenu, si ndio? Mimi nataka niwaulize vijana, tuko na mpango mara nne ya wewe kujipanga na ajira, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba ile changamoto kubwa ya Kenya ni vijana wengi wamemaliza shule hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kazi yetu ya kwanza ya kupanga ajira ya hawa vijana ni program yetu ya housing, program ya markets, program ya hostels. Pale vijana saa hizi nikiongea na nyinyi, tuko na vijana 600,000, 600,000 young people are working in the program of housing, markets and hostels. Kama wewe ni plumber, wewe ni carpenter, wewe ni mason, wewe ni electrician, wewe ni engineer, wewe ni mtu ya mkono, wewe ni architect, pale kwa affordable housing, pale kwa market, pale kwa hostel iko kazi. Wewe kazi yako ni kujituma, uende uungane na hiyo kazi. Vijana mnanisikia? Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba pia katika mitandao, pale kwa Jitume Center, pale kwa ICT Hub, pale kwa business process outsourcing, sasa tuko na nafasi ya vijana wa Makueni, vijana wa Kenya kujipatia ajira ile inaitwa digital jobs, mahali unaweza kufanya kazi kwa mtandao. Kampuni iko Marekani, kampuni iko Ulaya, kampuni iko Ujerumani, lakini unafanyia hapa Makueni na unapata pesa kila siku na kila mwezi. Mimi nataka niulize vijana wa Makueni, jipangeni na digital jobs. We have opportunities for you to work in the digital jobs ecosystem, either in an ICT hub or in a Jitume center or in a business process outsourcing company. Nyinyi mtajipanga vijana wangu. Jambo la nne, jambo la tatu, mimi nataka vijana tena muendelee kunisikiza, kwa sababu mambo katika dunia hii ni kujituma. Unasikia kijana? Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani. Lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Lazima ujitume bwana. Sijui kama tunaelewana. Mimi na huyu Alfred Mutua. Mutua yuko hapa, waziri wangu wa mambo ya labor na mambo ya migration. Huyu waziri Mutua. Tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya vijana mahali kazi itapatikana na huko vijana wataenda. Ikipatikana Emali mtafanya. Mtafanya hamtafanya? Ikipatikana Nairobi mtafanya? Ikipatikana Dubai mtafanya? Ikipatikana Ujerumani mtafanya? Ikipatikana Ufaransa mtafanya? Sasa tumefanya hivi. Tumeandikishana ile inaitwa bilateral labor agreement na nchi karibu 19. Mimi wiki iliyopita Nilikuwa kule Qatar, muliniona. Tayari wamenipatia nafasi 13,000 ya vijana wa Kenya kwenda kufanya kazi huko. Tayari vijana 20,000. Sikizeni ndugu zangu watu wa Makueni. Tayari vijana 20,000 kutoka Kenya kwa miaka mitatu imepita wanafanya kazi kule Qatar. Na wale viongozi wa Qatar walinieleza hawa wa Kenya ni watu wa bidii, ni watu waaminifu, ni watu wa kujituma. Sasa tunakuambia rais, enda ututafutie vijana wengine 13,000. Tuko na nafasi yao hapa Qatar, wakuja waendeshe maisha, walipwe na madola, wajiinue, wajisimamie na wajenge taifa letu la Kenya. Vijana wa hapa mko tayari? Katika hiyo program tunaita export of labor. Nataka vijana mnisikize kwa makini bwana. Tunaongea maneno ya muhimu sana. Nyinyi vijana mnanielewa? Katika hiyo program ya export of labor tumesaidia vijana tayari 430,000 tayari wanafanya nje ya Kenya for the last 3 years. Kuna wenye wanafanya kule Qatar, kuna wanafanya UAE, kuna wanafanya Saudia, kuna wanafanya Ujerumani, na hawa wabunge wetu wote wanajua vile tumepangana na wao. Kama huna passport, passport tunakupatia in 3 days. Kama hauna pesa ya kulipa tikiti ya kwenda ng'ambo, serikali itakupatia pesa ya kulipa tikiti. Bora baadaye uturudishie pesa yetu, usiende kwa kula. Ama namna gani my friends? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Vijana hoye! Ndio mimi nimekuja hapa Emali niwaambie vijana wa Emali, tafadhali my friends, nyinyi ni watoto wangu mimi. I have sons and daughters like you. Na ndio mimi nawauliza kila mmoja wenu ujipange. Kwa housing kuna kazi, kwa markets kuna kazi, kwa hostels kuna kazi, kwa export of labor kuna kazi, kwa mambo ya BPO iko kazi, kwa ICT hub iko kazi, kwa Jitume Center iko kazi. Wewe ni kujituma. Ama namna gani my friends? Mutajipanga vijana wa Makueni? Mutajipanga? Emali mutajipanga? Tunaelewana? Mimi nataka niseme juzi mumesikia kwamba tuko na program inaitwa Nyota. Mumesikia ama hujasikia? Mumesikia? Tunatafuta vijana 100,000, 110,000. Vijana wale wako na biashara kidogo kidogo hapa Emali. Na tumesema kila ward tunataka vijana 74, tuwapatie kila kijana grant pesa ya shilingi 50,000. Wewe uende usukume hustle yako, usonge naye mbele, na ni pesa ya serikali, hautahitaji kulipa. Nyinyi vijana mko tayari? Na hiyo pesa bilioni 5, mimi nitapatiana hiyo bilioni 5 in the next 10 days kwa vijana 110,000 wa Kenya. Wajisimamie, tuinue biashara zao ili tuhakikisha kwamba wakati Kenya inasonga mbele, vijana wa Kenya wako sambamba na Wakenya wengine. Vijana hoye! Vijana hoye! Makueni tumeelewana jameni? Sasa mimi nataka niwaambie, huyu muungwana anaitwa Bwana Mutuse. Huyu mbunge wenu huyu anaitwa Bwana Mutuse. Si mnaelewa hivyo? Bwana. Nimekuja kumstaki kwenu. Huyu mtu nimekuja kumstaki kwenu. Ananisumbua sana. Ananiendesha kama gari ya miraa. Mara barabara, mara stima, sijui title deed, sijui soko. Sasa simwambie anipeleke polepole jameni, watu wa Emali. Mtamwambia anipeleke polepole? Ati hapana? Allah. Kwani kumbe nyinyi ndio problem? Nyinyi ndio mmemwambia kuja nikimbize? Asalala. Basi wacha nitaenda kumshtaki kwa Mungu basi. Lakini huyu muungwana, wacha niwaeleze. Kwa ile yote amenisumbua, hakuna moja amenisumbua ya kwake. Ananisumbua na mambo ya watu wa hapa Emali na mambo ya watu wa West hapa Makueni. Kwa hivyo huyu muungwana ni muungwana mwenye msimamo, si ndio? Na si mnamjua? Ukileta maneno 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 anapita na wewe. Si alipita na jamaa mwingine hapo? Ama namna gani? Sasa mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Makueni, Mimi najua tumekuja hapa, najua bado tuko na kazi ingine mingi. Ile kitu tu mimi nataka niwahakikishie, huyu muungwana wenu ameniambia mko na matatizo ya maji, si ndio? Hii Ukambani tuko na shida kubwa ya maji, na tumeelezwa kinaga ubaga ya kwamba Ukambani matatizo yake ni maji, na ndio sababu mimi nimesema ya kwamba katika awamu inayofuata ile mambo matatu ya muhimu ambayo lazima tufanye ni mambo ya dams, mambo ya barabara na mambo ya stima. Hiyo ndio mambo ya matatu ya muhimu ambayo lazima tushughulikie. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 12 tunamalizia na watu wa ADB. Nimeenda huko, wamekubali kutupatia bilioni 9 ya kumaliza Thwake Dam hapa. Hiyo tunamaliza, tukipata hiyo pesa tunamaliza hiyo damu yenu. Ile mpango ingine yote nimeketi chini na hawa waheshimiwa, akiwemo gavana wenu, akiwemo Bwana Mutuse, akiwemo viongozi wale wengine, tumekubaliana mpango ya maji ya watu wa Makueni na watu wa Ukambani. That is going to be our next aggressive plan on how to get water stored, how we are going to make sure that we harvest water, we store water, and we use it for irrigation so that we can grow more food and we can make sure that every citizen has access to clean drinking water. Tumeelewana jameni? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Ile mimi nataka tu niwahakikishie watu wa Ukambani, watu wa Emali, watu wa Makueni, mimi nimeamua. Mnanielewa? Mimi nimeamua kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hapana. Hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena bwana. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Mnataka Ukambani iendelee kukaa kwa upinzani? Na mimi nilisema mimi ndio nilikuwa na makosa. Mimi niliwacha nafasi watu wakakuja wakazungusha Ukambani wakapeleka upinzani. Lakini sasa nimefika, mwambieni Ruto amefika, amesema Ukambani inatoka upinzani inaenda kwa serikali. Mtawaeleza? Mtawaeleza ya kwamba upinzani mmechoka nayo, ama mnataka kuendelea kukaa upinzani? Na nyinyi mimi nataka niwaulize wale ambao mimi nashindana na wao, ukiwaambia mambo ya barabara hawajui. Wakikuja hapa mtawasikia, barabara hawajui, stima hawana mpango, maji hawana plan, ile ingine yote they have no plan on anything. Nyinyi mnanielewa? Mambo yao, akili yao inaanza kwa uchuki, inaenda hapo kwa ukabila, inarudi hapa kwa madharau na siasa duni. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Ukambani, tunaelewana? Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Sio inahitaji mtu wako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize, mtu kama hana mpango, mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Atabadilisha Kenya namna gani? Mimi nawauliza watu wa Ukambani, si ndio? Si mnajua wale majamaa kazi yao ni ukabila. Ati wanaume tatu wameenda kuketi chini kwa room, ati wanagawa serikali, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Ama tunaelewana namna gani my friends? Tunaelewana? Na nilishawapigia report. Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi. Hiyo ya Kasongo one term na must go haiwezi kuwapatia kura ya hao wananchi. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize watu wa Emali, nyinyi watu wa Emali.